Tuko na afisa habari Bwana Kalinge, tunaenda kuzungumza naye kutoka viwanja vya Nangwanda. Sijaona Mtwara kumekucha, Mtwara kuchele, Mtwara kuchele, siku ya Jumamosi tarehe 2. Brother Kalinge, nao nadhani utahusika vizuri sana kwenye vitu mbalimbali hapa.
Kabisa kabisa, nipo.
Hebu tuambie fursa hii ya watu wa Mtwara kwanza, kwa sababu tunajua wewe mwenzetu ni mtu wa Pwani, lakini leo hii umeamua kuja kuwasupport watu wa Mtwara kwa fursa hii ambayo Wasafi Festival wamesema ndio uwe mkoa wa kwanza kuja kufanyika Wasafi Festival. Kwa brother Kalinga, yeye analizungumziaje?
Kwanza ni kitu kizuri, ni wape maua yao Wasafi. Wamefanya kitu kizuri kwa sababu sisi mikoa ya kusini, kwa mfano Pwani, Lindi, huku Mtwara, we need support ya kwao, unajua eh? Sasa Wasafi walichokifanya ni kitu kizuri, na mimi niko hapa kwa muda kidogo, na leo nipo mpaka saizi mnavyoona, na kesho nitakuwepo pia, angali sikimbii. Ni kitu kizuri, vijana wako mtaani wameitika sana, na mimi tiketi nishakata, kesho nitakuwepo Wasafi Festival. Lakini zaidi ya yote nataka nishuhudie Korosho Marathon. Hilo ndio jambo kubwa kabisa ambalo linileta.
Okay, Korosho Marathon, na tumezungumza na madam pale, yeye alikuwa kama ni mhasibu na alizungumza mambo mengi kuwashauri vijana waendelee kupambana kwenye zao hili, kwa sababu ni zao ambalo unaanza na mtaji mdogo, mwisho wa siku unafanikiwa. Ukiwa nao kama mpambanaji au mdau mwenzetu, unawashauri nini vijana ambao wako Mtwara hapa na wanashindwa kutumia fursa kama hizo?
Na nafikiri nisiwashauri vijana tu wa Mtwara, vijana Tanzania nzima, hususan watu wa Mtwara na watu wa kwetu kule Pwani, mkoa wa Pwani. Vijana tusilale, vijana tusilale, maisha yalali, vijana tusilale. Fursa zinapotokea tunatakiwa tuzifate, kwa sababu kuna aina mbili. Kuna fursa unazifata na kuna fursa zinakufata. Sasa mimi nimetoka Pwani, nimefata fursa. Ila watu wa Mtwara fursa imewafuata, hawatakiwi kulala. Kwa hiyo nawashauri wasilale kabisa, kwa sababu dunia hailali. Mfano mzuri ni hao wasanii tunaowapenda, wakina Rayvanny, wakina Mbosso, wakina Diamond. Laiti wangelala, Diamond asingekuwa leo hapa, wala Rayvanny, wala Mbosso. Na kesho nataka nisikie Selemani, nisikie Selemani. Yeah.
Sawa sawa, huyo ni afisa habari, lakini nilikuwa nataka tufahamu Rwego Promotion ni nini? Huenda kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi na ana wish kufahamu Rwego Promotion ni kitu gani, hebu mpe faida kidogo.
Rwego Promotion, kwanza ngoja nigeuke, angalia huko nyuma ilivyoandikwa. Unaona hiyo nyuma ilivyoandikwa?
Bwana, tamasha la mtandao wa maendeleo na mazingira mkoa wa Mtwara. Umetisha sana.
Yeah, hao ndio Rwego. Rwego ni taasisi ambayo ni sio ya kiserikali. Kazi yake ni kufanya matamasha. Tunafanya matamasha, tushafanya mkoa wa Pwani, tushafanya Dar es Salaam, ilikuwa tamasha la afya. This time tuko Mtwara kwa ajili ya tamasha la maendeleo na mazingira. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaunganisha wadau wote wa maendeleo mkoa wa Mtwara, wadau wa mazingira, hususan tusiwaache watu wa afya. Tunakaa sehemu moja kama hivi sehemu moja, ili mwanamtwara ione Mtwara yake. Asije akasema hakuna bima, hakuna taasisi za afya, hakuna mashule, hakuna manini, hakuna wajasiriamali. Waione Mtwara yao katika tamasha moja, halafu Mtwara ifunguke, kwa sababu wanasema Mtwara tunaifungua fursa. Ndio kama hii sasa. Hiyo ndio Rwego Promotion.
Sawa, mimi naamini kuna msanii wako pendwa kabisa ambao unatamani kesho uone manjonjo yake pale jukwani, ndio maana umechukua tiketi yako mapema.
Yeah.
Unahisi msanii gani kesho ataua sana hapo kwenye jukwaa la Wasafi Festival?
Kwanza ni wape maua yao pia Airtel Tanzania. Mimi nimekata tiketi yangu kwa Airtel. Nilikuwa tu nani lodge nimelala, nikakata tiketi yangu mapema. Kesho nampenda Diamond sana. Huyo ndo mtu wangu, lakini kwa sababu ana wadogo zake, ana vijana wake, kesho nataka nimsikie Selemani. Hiyo tu.
Au kwa Mbosso?
Kabisa kabisa.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante asante, kazi njema.
Naona Mtwara tuko na Madam Joyce Mgaza. Yeye ni mhasibu wa Korosho Marathon. Tutaenda kuzungumza naye mengi na tutaenda kufahamu mengi leo hii kutoka kwa Madam Joyce Mgaza. Habari yako madam?
Salama za kwako?
Salama mzima?
Mzima tu za kazi.
Mungu ni mwema. Kwanza nikupe hongera madam, umependeza.
Asante sana.
Sawa bwana, huenda kwa mtu anayekutazama umpe historia fupi tu ya Korosho Marathon kwa ufupi kidogo.
Kwa ufupi, mwaka jana kulikuwa kuna msimu wa Korosho Marathon msimu wa kwanza, na huu ni Korosho Marathon msimu wa pili. Korosho Marathon msimu wa pili wamejizatiti kwenye wakulima wa korosho kwa kuwanufaisha, kuwapatia mashine za kubangua korosho. Na huu msimu wa pili wa Korosho Marathon upo kitofauti na ule Wa kwanza. Mimi mwenzenu jamani.
Sawa, anyway, labda kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi umpe faida ya ili swala la marathon. Huenda mtu anasikia tu neno marathon, maana yake ni nini labda, na mlikuwa mmetarget kwenye nini zaidi Korosho Marathon?
Korosho Marathon walikuwa wametarget kuwasaidia wakulima wadogo na kuwapatia hizo mashine. Ili
Twende.
mwezi uliopita walikuwa Tandahimba kwenye uzinduzi, walitoa mashine za kubangua korosho 100. Mimi mwenzenu mimi kuongea siwezi brother.
Sawa, anyway, tunaona Wasafi Festival imekuja Mtwara na watu wa Mtwara mmeweza kunufaika kiasi kikubwa sana kwa event hii ya Wasafi Festival. Ukiwa kama mwasibu wa Korosho Marathon, hebu eleza faida ambazo mmezipata kupitia tamasha hili la Wasafi Festival kuja kufanyika Mtwara.
Sorry, narudia.
Tamasha la Wasafi Festival kwa mara ya kwanza msimu umeanza kwenu hapa. Najua kuna faida nyingi ambazo zimepatikana kutoka kwenye mkoa wa Mtwara kuletewa tamasha hili kubwa. Ukiwa kama mwenyekiti na ni mhasibu wa Korosho Marathon, una kitu chochote labda ya kuzungumzia tamasha hili limeongeza kitu gani kwenu au tija gani imeongezeka?
Tamasha hili kwanza, yani kwa jinsi ugeni ulivyokuja, yani tuseme mkoa wa Mtwara ukawa umeamka faster na umechangamka. Ila tunachoomba tujitahidi watu kujitokeza kesho kwenye Korosho Marathon. Kuna mambo mengi, kuna Wasafi Festival, tunawakaribisha sana, mje mfurahi, muenjoy.
Okay, na kuna mshindi anapatiwa kiasi gani kama atapatikana mshindi?
Kuna mshindi wa kwanza mpaka wa 10. Mshindi wa kwanza kilomita 21 anapata milioni 4, na mshindi wa mwisho kwenye kilomita 21 milioni 100,000, na mshindi wa 10 anapata milioni 2, na mshindi wa mwisho kilomita 10 anapata 50,000.
Okay, na imani na wewe kesho utakuwepo hapa kwenye kusherehekea tamasha hili la Wasafi Festival. Msanii gani ambaye unasema nikitoka nyumbani kesho nataka nikamwangalie nione show yake, na unasema kabisa unatamani kuiona show yake ikiwa kubwa zaidi?
Baladi. Natamani sana kumuona Rayvanny.
Ya Rayvanny.
Rayvanny.
Unatamani sana. Kitu gani kwa Rayvanny kinakuvutia?
Nyimbo zake. Nyimbo zake.
Hebu niambie nyimbo moja ya Rayvanny ambayo unaipenda sasa hivi. Katika nyimbo 10 za Rayvanny zilizotoka mwaka huu, unaweza ukasema kuna nyimbo fulani hivi naipenda. Hebu niambie nyimbo gani unaipenda Rayvanny?
Huu wimbo wa hivi karibuni huu. Jina limenitoka.
Ametoa nyimbo nyingi hapa karibuni.
Hii ya mwisho kabisa hii. Inaitwaje?
Shabiki wa Rayvanny jamani, unasahau nyimbo?
Ndio, lazima usahau nyimbo jamani, kuna kupitiwa mambo mengi, muda ni mchache.
Mambo mengi. Okay, kwa wasanii wa kike labda unatamani msanii gani uweze kuona show yake ikiwa nzuri?
Kwa wasanii ndugu yangu mimi hata sijafuatilia wa kike.
Jamani, hata Zuchu mjui?
Zuchu, ehe, huyo huyo Zuchu.
Jamani madam.
Kwenye ule wimbo wa Hani. Huo huo Hani.
Kwa hiyo naona kuja na hani wako hapa.
Hapana, Hani wangu yuko hapa.
Yuko wapi?
Yupo kwao.
Kwao. Amekuacha peke yako Mtwara.
Ameniacha peke yangu, na faidi mwenyewe na enjoy na Zuchu wangu. Na Hani wangu.
Wacha.
Na Rayvanny wangu.
Sawa. Kwa hiyo na Rayvanny unaweza uko naye Bennett kabisa kesho kwa sababu ni mwasibu wewe.
Hapana, sio kweli. Hapo kwenye ubene tu hapo sio kweli.
Sasa si Bennett si shabiki wewe.
Kwenye ubene nitakaa, nitahudhuria tu, nitashangilia shangilia kidogo muda ukifika.
Anyway, tamasha la Wasafi unahisi limeongeza kiasi gani cha kipato hapa Mtwara kwa hizi siku chache tu kuletwa hapa tamasha la Wasafi Festival? Unahisi kipato cha Mtwara kimeongezeka kiasi gani?
Kipato kimeongezeka kwa kiasi fulani kwa kweli, kwa sababu ukiangalia vile kwanza bodaboda wamewezeshwa, wamejaziwa mafuta. Huko wakaenda Airtel, watu wamejisajili line kama zote. Hivyo tu, kwa vingine mimi sijui kakaangu.
Sawa, una neno gani labda la kuwaomba vijana ambao huenda wako mtaani wamekata tamaa na fursa nyingi ambazo kwenye upande wa Korosho Marathon huenda wakazipata? Hebu waambie vijana ambao sasa hivi wanakutazama kupitia hii Wasafi Festival huenda wapate elimu na waendelee kupambana zaidi.
Mimi ninachowasihi vijana wenzangu wajitahidi, yani wasiwe tegemezi kwanza nyumbani. Kwanza ukizingatia korosho unaweza ukawa hata na mtaji hata wa 100,000, ukaanza mdogo mdogo kujifanyaje, kujihusisha kwenye ile korosho, unaweza kuuza kidogo kidogo mpaka ukaja mtu mkubwa. Yani korosho ni bei rahisi sana. Yani wewe mwenyewe unaweza hata.
Sawa, nashukuru sana.